Force Base ambaye ina recruit watu college ya Eldoret, jambo ambalo lijua ni la uongo. Ni ukweli ama ni uongo? Kosa la sita dhidi yako vilevile umeshtakiwa na kosa la kufanya kwamba umeajiriwa na Kenya Defence Force, yasemekana wewe mnamo tarehe 25 mwezi wa tatu mwaka wa 2018 pale Lurambi area, Kakamega Central, Kakamega County. Vilevile uliweza kusema kwamba utamwajiri Cleophas Omutisi Chenga na umeinstructiwa ama umepewa ile jukumu na Kenya Defence Force ya Eldoret ama College ya Eldoret, jambo ambalo nilijua ni la uongo. Ni ukweli ama ni uongo?
Kweli.
Kosa la saba dhidi yako vilevile umeshtakiwa na kosa la kupokea pesa kwa njia ya udanganyifu. Wewe yasemekana kati ya tarehe ama mwezi wa Februari mwaka 2018 na tarehe 18 Juni mwaka 2018 pale Lurambi area, Kakamega Central, pamoja na wengine ambao waweza kushikwa na kuleta kotini. Umeweza kudanganya na ukapokea pesa kwa Mary Obana Haega ambaye ni shilingi 733,250,000. Uliweza kudanganya kwamba u tayari kumsaidia mtoto wake ambaye ni Duncan Okana Machanja kwamba wewe unafanya na Defence Force, jambo ambalo lilia ni la uongo. Ni ukweli ama uongo?
Kweli.
Shtaka la nane dhidi yako vilevile umeshtakiwa na kosa la kupokea pesa kwa njia ya udanganyifu. Wewe Andrew Musungu Wangwe, kati ya tarehe 23 mwezi wa tatu mwaka wa 2018 na tarehe 28 mwezi wa tatu mwaka wa 2018 pale Lurambi area, Kakamega Central, patikana Kakamega County, pamoja na wengine ambao kuweza kushikwa kuletwa kotini. Vilevile uliweza kudanganya na ukapokea pesa ambayo ni shilingi 360,000 kwa Joyce Amkiti, ukisema kwamba u tayari kusaidia mtoto wake ambaye ni Faith kuwaomba kumrecruit ama kumpeleka Kenya Defence Force, jambo ambalo lilijua ni la uongo. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Kosa la tisa, vilevile umeshtakiwa na kosa la kupokea pesa kwa njia ya udanganyifu. Wewe vilevile Andrew Wangwe, kati ya tarehe 2 Aprili mwaka wa 2018 tarehe 21 mwezi wa sita mwaka 2018 pale Lurambi area, Kakamega Central, patikana Kakamega County. Wewe vilevile uliweza kupokea pesa kwa Cleophas Omutisi Chichenga ambaye ni shilingi 140,650 ukiwa unamdanganya kwamba u tayari kumsaidia mtoto wake kuajiriwa ambaye ni Faith Kaumi kwa Kenya Defence Force. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Kosa la 10, vilevile umeshtakiwa na kosa la forgery kinyume na sheria. Wewe yasemekana mnamo tarehe 5 mwezi wa sita mwaka wa 2012 mahali ambapo hapajulikani nchini Kenya. Vilevile uliweza kuforge stakabadhi za Kenya Defence Force ama kitambulisho Kenya Defence Force kwa jina Andrew Musungu Wangwe, na vilevile ilikuwa sawa ukiwaambia kwamba wewe umeajiriwa na Kenya Defence na ile kadi yao uliweza kuonyesha watu kwamba inatoka headquarter. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Kosa la 11 dhidi yako vilevile umeshtakiwa na kosa la kutengeneza stakabadhi ambazo sio za halali ama bila kibali. Wewe mnamo tarehe 5 mwezi wa sita mwaka wa 2012 mahali ambapo hapajulikani nchini Kenya. Vilevile uliweza kutoa stakabadhi za Kenya Defence Force ambayo ni ID kwa jina Andrew Musungu Wangwe, ikiwa wasema kwamba imetoka Kenya Defence Force kule headquarter. Ni kweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
I pray to defer the charges tomorrow.
Wanaomba usomewe maelezo ya mashtaka kesho. Miscellaneous E172 of 2023.